Wafalme wa Kwanza sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza hadi 2 kwa jina la Yesu Kristo.
Igice ca mbere umurongo wa mbere kugeza kuri kabiri mu izina rya Yesu.
Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, Bwana wangu mfalme, na atafutiwe kijana mwanamwali,
Kubera iki? Abakozi biwe baramubwira, mwami wanje mutware, mwami aronderegwe umusore
naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwake, ili bwana wangu mfalme apate moto.
nawe ahagarara imbere y'umwami.
Amen. Unajua maandiko ambayo tumesoma inataka kulingana na vile nataka niongee.
Ivyanditswe twasomye bishaka kungana n'ivyo ngira mvuge.
Ukiwa mama ambaye unajua kupeana maisha,
Nimba uri umumama uzi gutanga ubuzima,
kuna wakati Bwana anavunjaka programu zake juu ya kupewa maisha.
hari
Juu najua pale ndio kwenye mimi napataka maisha.
kubera azi hajya niho ndonka ubuzima.
Kwa hiyo acha nishikamane na maisha ili kwamba nisife kabla ya siku zangu.
Kubw'ivyo reka mfatane n'ubuzima kugira ngo ntibipfe imbere y'iminsi yanje.
Hapa kuna mtu ambaye mimi napatiaga joto.
Aha hariho umuntu je mpa ubushuhe, je ndamuha ubuzima.
Mie nampatiaka maisha. Sio wa jirani yangu.
Oya, ntabwo ari abantu banje.
Kama iko leo ni kwa sababu mimi nampatiaka maisha.
Nimba ari hano nuko ndamuha ubuzima.
Haijalishi humu mko bafie bake.
Ntacyo bitwaye hano hari abakobwa biwe.
Faida ni fie wake. Faida ni fie wake.
Faida n'umukobwa wiwe, Kasirde n'umukobwa wiwe, ariko kubw'icubahiro ciwe ahagarare gusa apepere, ahagarare apepere.
Kasirde ni fie wake. Lakini kwa heshima yake asimame tu apepee, maana iko na maisha. Asimame tu apunge mkono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki Papa Musa kuwa miongoni mwetu.
Guhezagire Papa Musa, uyo ni umugabo wanje.
Huyo ndio mume wangu. Haleluya.
Amen.
Naitwa Missionary Sifa.
Nitwa Missionnaire Sifa,
Naolewa na mtumishi wa Mungu Musa.
ndongoye n'umukozi w'Imana Musa, ni umutama w'ishengero kandi ahagarariye protokole mu ishengero.
Ni mzee wa kanisa pale kanisani. Pia anasimamia protokole kanisani. Niko na watoto 6.
Mfise abana batandatu, ndashima Imana kubw'ivyo.
Namshukuru Mungu kwa hiyo. Teme yetu inasema mwanamke ni maisha.
Thème yacu iravuga ngo umukenyezi ni ubuzima.
Kila mara tukisimama huwa tunapenda kumjua mwanamke.
Igihe cyose iyo duhagurutse dushaka kumenya umukenyezi,
Tunapenda kujifunza kuhusu mwanamke.
dukunda kwiga ku vyerekeye umukenyezi,
Lakini leo sitaki kuongea sana juu ya mwanamke.
ariko uno munsi nshaka kuvuga cyane ku vyerekeye umukenyezi.
Kwa ufupi, mwanamke ni aliyetwaliwa kwa mwanaume.
Muri make, umukenyezi ni uwagiye ku mugabo.
Mwanamke ni kazi ambayo imekamilika ya pili ya uumbaji wa Mungu.
Umugore ni igikorwa gishimangiye cyaremwe n'Imana.
Yaani ni travaux fini ya Mungu kwa uumbaji wake.
Imbere Imana irangiza kurema,
Ndo kazi ambayo inakamilisha uumbaji wa Mungu.
nicyo gikorwa cyujuje,
Maana kwa ile Mwanzo 2:18 Mungu anasema si vyema mtu huyu awe peke yake.
kuko mu Itanguriro 2:18 Imana iravuga ntabwo ari byiza uyu muntu abe wenyene.
Mungu alikatala asiwe peke yake, maana yake ile kazi ya uumbaji ilikuwa haijakamilika.
Imana yaranse ko aba wenyene. Kirya gikorwa cy'uburemyi ntibwari bwashimangirwe.
Mwanamke anakuja kuwa ni travaux fini,
Umugore ni igikorwa
ni travaux fini ya uumbaji wa Mungu kwa viumbe vilivyo hai.
cya nyuma cy'Imana mu byaremwe.
Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake.
Imana iravuga ntabwo ari byiza umuntu abe wenyene.
Shida si kuwa peke yake, shida ni kwa sababu alikuwa hajakamilika.
Ikibazo ntabwo ari kuba wenyene, ikibazo ni uko atari bwashimangirwe.
Shida si kuwa peke yake, maana Mungu pia alikuwepo.
Ikibazo si kuba ari wenyene, kuko Imana yari ihari, ariko Imana ni mpwemu, kandi nawe yari umuntu.
Lakini Mungu ni roho, na huyu alikuwa ni mtu. Mungu akatamani huyu mtu apate mtu mwenzake ambaye atamkamilisha kwa ile pengo lake.
Imana yifuza uyu muntu aronke mugenzi wiwe azomwemeza kuba
Mwanamke, mwanamke uko travaux fini ya Mungu.
umugore. Umugore uri igikorwa cyihereza cy'Imana.
Nyuma ya mwanamke Mungu haumbi tena kitu.
Nicyo gituma umugore ataco asaba. Kandi
Mungu alianza kututengenezea provision.
Imana yatanguye kudutunganiriza inyuma yo kurema umuntu.
Baadaye anamuumba mwanadamu mwanaume. Lakini Mungu akaona hii kazi haijakamilika.
Imana irabona ko icyo gikorwa kitarashika.
Mama Odeta, ile kazi ilikuwa haijakamilika.
Mama Odette, icyo gikorwa nticyari bwashikane, ariko tumukorere uwundi umufasha
Ndio Mungu akasema tumfanyie mwingine msaidizi mwenye atamfanana, mwenye atakuwa na mwili kama wake.
asa nawe, afise umubiri nk'uwiwe.
Wakati atakaposikia baridi, yule ndio atampa joto.
Igihe aza kumva imbeho, urya nawe aza kumuha ubushuhe.
Wakati atakuwa anasikia njaa, yule ndio atampa chakula.
Igihe aza kumva ashonje, urya nawe amuha ivyo kurya.
Maana mimi Mungu naishi kwa sifa na maabudu.
Kuko jewe Mana mbayeho kubw'amashimwe, uyu ntabwo ashobora kubaho kubw'amashimwe.
Huyu naye hataweza kuishi kwa sifa na maabudu. Haleluya.
Amena.
Mwanamke, travaux fini ya Mungu.
Umugore igikorwa cy'Imana.
Tunapoongelea Mwanamke ni maisha.
Iyo turiko turavuga umukenyezi, Ubuzima.
Maisha ni nini? Maisha ni nini?
Ubuzima ni iki?
Maisha ni kipindi cha uhai kwa kiumbe, ama ni muda ambao kitu fulani kinaweza kuwa kiko kinafanya kazi.
Ubuzima ni igihe cy'ubugingo cy'ibiremwa canke ni umwanya cy'ikintu runaka kiba kirakora.
Hayo ndio yanaitwa maisha.
Ibyo nivyo bita ubuzima.
Ni kipindi cha uhai
Ni igihe cy'ubuzima
cha kiumbe kimoja kile.
cy'ikiremwa, kandi n'umwanya ikintu runaka
Pia ni muda ambao kitu fulani kinaweza kuwa kinatumika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukasema nimenunua simu.
Turashobora kuvuga ngo sinaguze telefone.
Wakati uko natumia hiyo simu, kabla haijaharibika, ni kipindi cha maisha hiyo simu.
Igihe uriko urakoresha telefone itarononekara, ni igihe cy'ubuzima bw'iyo telefone.
Wakati uko natumia frigo, kabla haijaharibika, ni kipindi cha maisha ya hiyo frigo.
Igihe uriko urakoresha firigo mu gihe itarononekara, ni igihe cy'ubuzima bw'iyo firigo.
Wakati TV yako inafanya kazi, kabla haijaharibika, ni kipindi cha maisha yake.
Igihe ikintu gikora akazi kitarononekara, ni igihe cy'ubuzima bwacu.
Ikiharibika, huwa tunasema simu yangu imekufa.
Cyononekaye, turavuga ngo telefone yanjye yapfuye.
Na hakuna mwashaka peleka simu mbanda.
Nta gukekeranya, atwara telefone yo ku mpande.
Kwa hiyo kipindi cha uhai wa kitu ama kutumika kwa kitu kinaitwa maisha.
Igihe cy'ubugingo bw'ikintu cyangwa gukora kw'ikintu yitwa ubuzima.
Na kwa mwanadamu, kipindi ambacho unaishi uko na pumzi za walio hai, ni kipindi ambacho kinaitwa maisha.
No ku mwana w'umuntu, igihe uriko muzima, ugihumeka umwuka w'abazima, ni igihe cyitwa ubuzima.
Maisha ndio yanatusaidia kuhesabu umri wa mtu.
Ubuzima nibwo butuma tumenya guharura imyaka y'umuntu, kuko iyo uri muzima
Maana ukiwa mzima ndio utajua nilizaliwaka wakati gani na leo niko na umri gani, maana ni kipindi chako cha uhai.
ni umenya ati navutse igihe ki, uyu munsi mfite imyaka ingahe, kuko ni igihe cyawe cy'ubugingo.
Pia maisha yanatusaidia siku mtu anakufa kusoma biografia maisha yake.
Kandi ubuzima bidufasha igihe umuntu apfuye gusoma ubuzima bw'umuntu.
Bwana sifiwe.
Amena.
Maisha ndio inapeanaka biografia yako.
Ubuzima, ubuzima nibwo butanga biografi yawe.
Biografia. Hata ulifanya siku moja, batasema alizaliwa, akalia, baadaye akakata roho.
Naho wagira umunsi umwe bavuga ati yavutse, ararira, mu nyuma aracikana.
Kama ulifanya umri wa miaka 20, alizaliwa, akasoma, akaoa, akaolewa, kipindi chake cha uhai alikaa miaka kadhaa duniani na leo amefariki, ni marehemu.
Nimba wari ufite imyaka 20, waravutse, ariga, ararongora, ararongogwa, igihe cyiwe cy'ubuzima yabaye imyaka runaka ku isi, uyu munsi yapfuye.
Maisha ni kipindi cha uhai wetu.
Ubuzima n'igihe cy'ubugingo bwacu.
Bwana asifiwe.
Amena.
Nafikiri nimeongelea kuhusu maisha.
Nibaza ko navuze ku byerekeye ubuzima.
Maisha yanapatikana sehemu zote.
Ubuzima buboneka ahantu hose.
Kwenye huduma kuna maisha.
Mu gikorwa hari ubuzima, mu ngabire hari ubuzima, mu rudandazo hari ubuzima, ku burimyi hari ubuzima, korora harimo ubuzima, ku kwiga harimo ubuzima, no mu rugo harimo ubuzima.
Kwenye karama kuna maisha. Kwenye biashara kuna maisha. Kwenye ulimaji kuna maisha. Kwenye ufugaji kuna maisha. Kwenye elimu kuna maisha. Na ndani ya ndoa kuna maisha. Bwana asifiwe.
Amena.
Ninapoongea kwenye hivi vyote kuna maisha,
Iyo ndiko ndavuga ibyo byose by'ubuzima, ni kubera iki?
ni juu ya nini? Nikisema kwenye ukulima kuna maisha,
Mvuze mu kurima harimo ubuzima.
mtu akiwa anapanda alafu mimea isioti, hiyo ardhi imesha kufa, imeharibika, inaomba ifanyiwe ukarabati ili kwamba ianze kuzalisha.
Iyo umuntu ariko arabiba hanyuma imbuto ntizimere, iyo si yarononekaye, bisabwa yuko iyigirirwa neza kugira ngo itangure kuvyara.
Ardhi inapozalisha vyakula ama mimea ama matunda, inaonesha maisha.
Iyo iriko iravyaza ibyo kurya, ivyamwa canke imbuto, bigaragaza ubuzima.
Ukitia mtoto kwa masomo, hii mwaka ana double, huu mwaka kesho ana double, unaona elimu yake inaonesha nini?
Ushize umwana ku ishuri, uyu mwaka akadubura, umwaka utaha akadubura, ubona ko ubwenge bwe bugaragaza iki?
Haionyeshi avenir.
Ntabwo byerekana kazoza.
Lakini kama mtoto yuko naendelea vizuri, inaonesha kuwa kesho atamaliza école primaire, atamaliza secondaire, atamaliza université, atafanya kazi.
Ariko umwana ariko arabandanya neza, biboneka yuko ejo azorangiza amashuri y'intango, amare secondaire, arangize na université, azokora imirimo, amashuri yiwe azogaragaza ubuzima.
Elimu yake inaonesha maisha. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Kwenye ndoa njo kwenye tuko, tunahitaji maisha.
Mu ngo niho turi, dukeneye ubuzima.
Tuko hapa, tuko na ndoa nyingi zishakufa,
Turi hano, hari ingo nyinshi zapfuye, ariko uno mugoroba Imana idufashe, umugore ariwe buzima
lakini jioni ya leo Mungu atusaidie, mwanamke ambaye ni maisha arudi tena kuleta uhai ndani ya ndoa yake.
asubire kuzana ubuzima mu rugo rwiwe.
Sababu ambazo zinaonesha mwanamke ni maisha ni zipi?
Impamvu y'ubuzima bw'umukenyezi ni nyinshi cyane, ariko kubera umwanya wacu
Ziko nyingi sana, lakini juu ya muda wetu naweza nikataja moja alafu nikimbie.
ndavuga imwe gusa hanyuma niruke.
Mwanamke Hakuna viumbe hai bila kuwa na mwanamke.
Nta kiremwa kibaho atabaye umugore.
Waoane wanaume kwa wanaume hawatazaa,
Barongoranye abagabo ku bagabo ntabwo bashobora kuvyara, ntabwo bashobora kuvyaza, ntabwo bashobora kongereka.
hawatazalisha, hawataongezeka. Maana Mungu anaposema zaeni mkaongezeke, ni baada ya kumuumba Eva.
Kuko Imana ivuze muvyare ni inyuma yo kuvyara, yo kurema Eva.
Bwana asifiwe.
Amena.
Mwanamke, Adamu ndo alisemaka ile Kiswahili, akasema huyu ataitwa Hawa, mama wa wote walio hai.
Umugore, Adamu niwe yavuze iyo mvugo ati uyu azokwitwa Hawa, umumama wafise ubugingo.
Kitabu cha Mwanzo 3:20.
Itanguriro 1:3 3:20, ntabwo tuhasoma.
Njoo kwenye hayo maneno yako, hatutasoma. Mwanamke analeta maisha kwa sababu ni yeye amekuja kwa nafasi ya Mungu ya kuongeza kazi ya uumbaji.
Umugore azana ubuzima kuko niwe yaje mu kibanza c'Imana yo kongereza igikorwa c'uburemyi.
Mungu asingeliumba kila siku, angechoka.
Iyo Imana itari kurema umugore ararushe, azana umugore kugira ngo umugore azane ubuzima, kugira ngo umukenyezi azane ibiremwa bizima, azane ukongerekwa.
Akamleta mwanamke ili mwanamke alete maisha, ili mwanamke alete viumbe hai, ili mwanamke alete kuzidishwa. Wewe uko wa thamani na mimi niko wa thamani, maana Mungu anatujali,
Wowe uri uw'agaciro, nanjye ndi uw'agaciro, kuko Imana iratwitayeho,
maana Mungu anatuona tuko bavaleri.
kuko Imana yabonye ko turi ab'agaciro.
Sababu nyingine ambayo inaonyesha kuwa mwanamke ni maisha,
Iyindi mpamvu igaragaza yuko umugore ari ubuzima,
mwanamke ndio analetaka furaha mundoa.
umugore niwe azana umunezero mu rugo.
Adamu alikuwa hana furaha, lakini alipomuona mwanamke njoo akatabasamu, akaanza kuongea.
Adamu nta munezero yari afise, ariko amaze kubona umugore atangura gutwenga, atangura kuvuga ati uyu ni magufa mu magufa yanjye, ni inyama yo mu nyama zanje, azokwita umugore.
Sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu, ataitwa mwanamke. Akatabiri bila kuwa na nyimbo za louange wala za adoration, bila kuwa palikuwaka sente pale haikukuwaka, lakini akaanza kusemeshwa.
Aravugishwa ata ndirimbo zo guhimbaza no gutazira, nta sede yari ihari, ariko atangura kuvugishwa.
Kwa hiyo mwanamke ni maisha, maana analetaka furaha mundoa.
Umugore n'ubuzima, kuko azana umunezero mu rugo.
Kijana anaweza kuwa na uso wa kukunjamana kabla ya kuoa kwake.
Umusore ashobora kuba yijiriwe mu maso atararongora.
Uangalie yake tu bajene ba mingi.
Uraba abasore benshi atararongora abayonze,
Saa ya oa anakuwaka mwembamba mwembamba hivi. Ngozi yake ya mwili inakuwaka saa ya mzee mzee hivi.
umubiri w'umengo arashaje.
Subiri tu aoe, aanze kupata maisha.
Rindira gato arongore, atangure kuronka ubuzima, ugaca wibaza ati uyu mubiri wari hehe?
Njoo utajiuliza mwili ilikuwaka inajifichikia wapi? Njoo utajiuliza tena pia ilikuwaka inajifichikia wapi?
Niho uca wibaza ati mbega iyi po nziza yari hehe?
Mwanamke ni maisha, jua analetaka furaha mundoa.
Umugore n'ubuzima, niwe azana umunezero mu nzu.
Bwana asifiwe.